بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Safar mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea mlango babu ma jaa anna ba'd hadhihi al-umma ya'budu al-awthan, mlango ambao ndani yake kumetajwa dalili katika Qur'an na Sunna kwa baadhi ya huu umma wataabudu al-awthan, hamkallah, naingia katika awthan kila kinachoabudiwa, sanamu yaweza kuwa mti, kaburi na vinginevyo. قال رحمه الله تعالى وقوله: قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا، وكسيما walioshinda katika shauri yao, katika jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, bila shaka tutawajengea msikiti juu yao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, ay ala amri ashabil kahfi, wakasema wale walioshinda katika shauri yao, katika jambo lao, wanaokusudiwa hapa ni ashabul kahf, na hawa walioghilibu na kushinda katika jambo lao, hum ashabul kalimati wan nufudh, ni wale ambao wana kalima na neno juu ya wengine, na walisemalo hulitekeleza kwa nguvu, na mara nyingi huwa ni viongozi, kama alivyotaja an Imam Ibn al-Wardi rahimahullah aliposema, la tuanid man idha qala fa'al, usimfanyie inadi yule ambaye akisema atafanya atafanya, sababu ana nguvu. Rahimallahu Sheikh Abdullah al-Farsi rahimahullah. Sheikh Abdullah al-Farsi kuna kalima nimemsikia akizungumza kwa kusikiliza, si kwa kumuona, kwenye audio, akasema hao wanaokusudiwa hapa ni mijitu ya mabavu mabavu, si watu wa akili. Qala alladhina ghalabu ala amri, ni mijitu ya kutumia mabavu, yani ya kutumia nguvu. Wala hii aya haikuja katika kuwasifu wao kujenga msikiti juu ya ashabul kahf. Lanattakhidhanna alayhim ay hawlahum, tutajenga hapo hapo kwenye hiyo sehemu ya ashabul kahf masjidan yusalla fihi ويقصدهم الناس ويتبركون بهم, tutajenga msikiti watu wawe wakusudia kuja hapa na kutabarak takabaraka kwa sehemu kama hii. المعنى الإجمالي للآية يخبر تعالى عن الذين غلبوا على أمر أصحاب الكهف على وجه الذم لهم أنهم قالوا لنتخذن حولهم مصلى يقصده الناس ويتبركون بهم. الله سبحانه وتعالى atueleza kuhusu wale walioshinda katika jambo la ashabul kahf, lakini habari hizi zikaja kwa njia ya kuwataja kwa ubaya na kuwasimanga kuwa wao walisema tutajenga msikiti hapa karibu na ile sehemu ya ashabul kahf, au tutajenga msikiti katika ile sehemu ambayo walikuwa ashabul kahf, ili watu wakusudie kwenda pale na kutabarak na msikiti kama ule. Munasabatul ayati lilbab أن فيها دليلا على أنه سيكون في هذه الأمة من يتخذ المساجد على القبور كما كان يفعله من كان قبلهم. Katika hii aya kuna dalili kuwa watakuwepo katika huu umma watakaochukulia misikiti juu ya makaburi kama walivyokuwa wakifanya wale wa kabla yao, sababu wale ni ahlul kitab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona mbele katika hadithi inayofuata aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, ametaja kuwa wapo katika huu umma watu watakaowafuata wale waliotangulia, na akawa wamekusudia ahlul kitab. Katika vile vitendo walivyofanya wao ni kujenga msikiti juu ya ile sehemu ya ashabul kahf. Kwa hiyo bila shaka watakuwepo katika huu umma watakaofuata nyenendo hizo walizokuwa wakizifanya wale. La kushangaza, hii aya hawa waabudu wa makaburi huitumia eti ndiyo dalili kwao ya kile wanachokifanya kuwa sawa, wakawacha ahadith nyingi ambazo zaweka wazi kuwa hii aya haikuja katika hali ya kuwasifu watu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja laana ya Allah waliolaaniwa wenye kufanya kitendo kama hiki. Lakini ndivyo ilivyo, ahlul batil hufuata shubuhat. Ikiwa kwa mfano kuna aya katika Qur'an ambayo haiko wazi katika maana, hata ikiwa imebainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, yeye atabakia katika sehemu ile peke yake. Kwa nini? Ajua kuwa akishuka huku atapata hoja ambazo zitakwenda kinyume na matamanio ya nafsi yake. Na hii ndiyo hali ya watu wa batil, kuchukua sehemu katika nusus za Qur'an na Sunna na kuziwacha nyingine. Hivi ndivyo walivyo. Ma yustafadu min al-aya, miongoni mwa faida zinazopatikana katika aya hii, awalan tahrimu ittikhadhi almasajid ala alquburi والتحذير من ذلك, uharamu wa kuchukulia misikiti juu ya makaburi na tahadhari kutokamana na hilo, li'annahu yuaddi ila shirk, kwa sababu kitendo hiki huwapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أنه سيكون في هذه الأمة من يتخذ المساجد على القبور كما فعله من كان قبلهم. Watapatikana katika huu umma wale wanaochukulia misikiti juu ya makaburi kama walivyokuwa wakifanya waliokuwa kabla ya huu umma. ثالثا التحذير من الغلو في الصالحين Twatahadharishwa kutokamana na kupita mipaka kwa hawa watu wema, watu wema wapendwa, watu wakaa karibu na wao, wawaheshimu, lakini isipite mipaka mpaka ikafikia kuwaomba au kuwaabudu wafu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasifikie daraja hiyo, kwa sababu ikifikia huko itakuwa ni ghulu, ni kupita mipaka katika kuwatukuza watu wema. Rabi'an, anna ittikhadha almasajid ala alqubur min alghuluwi fi as-salihin, kuchukulia misikiti au kujenga misikiti juu ya makaburi ni katika kutupa mipaka kwa watu wema, ni ghulu fi salihin. Naam, عندك ya Aba Dharr, usema nini ya mwisho? Kaa vizuri, usikae habwa katika kikao cha ilmu alafu chaleta usingizi kile kikao, kisha baada ya usingizi waweza kutupa kombora na wewe hujijui, wenzako wakakucheka, na si sawa pia. Usikae habwa. Habwa ni kule kushika magoti hivi kisha ukakaa. Kikao hicho chaleta usingizi sana, hata katika Jumua kimekatazwa na Mtume sallam. So ukikaa hivi utaona wale wote waliokaa hivi wana huyo huyo walala. Alafu si kulala tu sasa nakuwa umelala na umenyanyua miguu hivi sasa, na yale maharago yale ushakula, waweza piga kombora hapo madafi, wenzako wakashindwa kukaa hapa. Kwa hivyo chunga usije ukalala. طيب tuendelee hapo. Qala rahimahullah عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أخرجاه. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: لتتبعن سنن من كان قبلكم. سنن بفتح السين أي طريق. Hakika nyinyi ni kama kutaka kusema wallahi, ile lamu ile kuja, hakika nyinyi mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu. Man kana qablakum ay alladhina qablakum min al-umam, wale waliokuwa kabla yenu katika umma waliopita. Hadhwa al-qudhati bil-qudha, hadhwa mansubun ala al-masdar ay tahdhuna hadhwahum, mutafuata na kuwafuata nyuma yao sawa sawa na wao. Hadhwa al-qudha bil-qudha bidhamm al-qaf, wahidatu al-qudhadhi. Al-qudha ni moja kwa wingi al-qudhadh, wa hiya rishu sahm, ni yale manyoya yanayowekwa katika mshale. Walahu qudhatani mutasawiyatani, na mshale ukitengezwa una manyoya mawili, moja juu moja chini, ambayo yako sawa. Bimaana yasipokuwa sawa ule mshale hauwezi kutembea sawa sawa. Yaani unapoutupa ule mshale ukatoka hautembei sawa ukapata pale unapolenga, isipokuwa ikiwa ile manyoya mawili kwa nini iko sawa sawa. Wale wanaotengeza mishale utengeze ikawa sawa sawa. Mtume wa sallama akapiga mfano kama vile ile yale manyoya katika ule mshale yanavyokuwa sawa sawa, hayatofautiani, na nyinyi pia mtawafuata hawa sawa sawa kwa kila wanalolifanya. Hatta law dakhalu juhra dhabbin, ay law tusawwira dukhulahum fihi ma'a dhiqihi, Hata kama wangeliingia katika tundu la burukenge, yani ukitasawar tundu kama ile ni ndogo, sio mfano, yani wakaingia pale ndani na hatari iliyoko pale ndani, la dakhaltumuhu lishiddati sulukikum tariqa man qablakum, na nyinyi pia mutaingia kwa namna walivyokuwa watakavyokuwa wakiwafuata wale waliokuwa kabla yao. Qalu ya Rasul Allah alyahud wan nasara, ya Rasul Allah ni mayahudi na manasara? Ay ahum alyahud wan nasara alladhina nattabi'u sunanahum, je, ni mayahudi na manasara unaowakusudia hapa tutakaofuata njia zao? Yani tani alyahuda wan nasara, wakusudia mayahudi na manasara. Qala faman, Mtume sallama akatoa istifham inkari, ay faman hum ghayru haula, ni nani wengine wasiokuwa hao? Bimaana mtawafuata mayahudi na manasara. أخرجاه أي البخاري ومسلم، وهذا لفظ مسلم. المعنى الإجمالي للحديث يخبر صلى الله عليه وسلم خبرا معناه النهي عما يتضمنه هذا الخبر. Mtume صلى الله عليه وسلم atueleza habari, lakini habari hizi sio kuwa iwawasifu wenye kufanya jambo hili, bali maana yake ni kutukataza sisi tusije tukafanya hivyo, pamoja na kuwa wapo kati yenu nyinyi watakaofanya hivyo. Anna ummatahu la tad'u shay'an mimma kana yaf'aluhu al-yahud wan-nasara illa fa'alathu kullahu, kuwa umma wake hawatawacha chochote ambacho walikuwa wakikifanya Mayahudi na Manasara isipokuwa wao watakifanya chochote. Wewe fikiria chochote kilichofanywa na Mayahudi na Manasara, kitaji sahihi, utaona mfano wake katika baadhi ya Waislamu. Chochote fikiria. Ikiwa ni mwimbaji ameimba, utapata katika sisi anayefanya kama yeye. Mwimbaji amefanya kitu, utapata kama sisi. Kama lile jambo ambalo wengi leo katika wakatazaji walikataza sana katika nchi za Kiarabu. Kuna mchezo, sijui mchezo gani, wasema aliimba mwimbaji kisha akatoka nje ya gari akawa yuacheza huku gari latembea, mpaka wazee na vilemba vyao na kanzu zao watoka nje ya mlango pia eti wao wateza. Salala, kufikia ujinga wa kiasi hiki. Hatuzungumzii vijana tu, vijana ni wengi, lakini tuzungumzia mtu mzima amevaa kanzu na kilemba chake, ana ndevu nyeupe, pia yeye ateza nje ya mlango wa gari lake na yafungua huku wavutwa na video, ateza. Mtu mzima likaonekana bwege, duni, thamani halina maana. Haziyafanyika. Yani huu upuzi huu, wallahi hatukuacha mpaka huu upuzi. Nipe mfano gani? Kitu gani tumewacha? Nakumbuka kuna World Cup fulani huko nyuma huko, ile mchezo ya ulimwengu ile ya mpira, mchezaji mmoja akanyoa kichwa chake kama kigozi cha mpira, upande mmoja nyeusi nyeupe, yani kipara nywele, kipara nywele. Wallahi haikuisha ile World Cup tuliona vijana wa Kiislamu wamenyoa kama mpira kwenye vichwa vyao. Nini? Taja nini? Ujinga gani ambao wameufanya hakuna aliyofanya katika Uislamu? Mimi nazungumzia ujinga, lakini wamevumbua magari, hakuna watu katika sisi watakaa waseme angalia lile gari limevumbuliwa, acha sisi tuvumbue kuliko lile. Katika yale mazuri kumevumbuliwa vitu vingapi? Huwapati wao wakasema na mimi nitaka kuvumbua kama kile. Lakini mambo ya kipumbavu, ya kijinga, ya kisafihi, wengi katika watu wayafuata. Tizama unyozi wa vijana wetu.
Tazama unyozi wa vijana wetu. Ikitokea mwimbaji fulani, mchezaji fulani amenyoa wa kikafiri, amenyoa pamoja na kuweza kwa yule mchezaji Myahudi adui yake, akafanya atakavyofanya, na yeye pia atafanya vile vile, amwige. Kesho amwona kijana wa Kiislamu amekuja msikitini kuswali, kichwa chake kama jogoo, haeleweki. Wengine wakanyoa nywele zote wakaacha katikati hapa kama jogoo kabisa, limesimama hivi. E baba, kuna uzuri gani katika hilo? Ama kuna mtu ana uzuri pale? Kichwa kimeketi kama kitale, ukikiangalia kama kitale cha madafu kile, chatisha kweli kweli. Lakini yeye ajiona ameng'ara. Kwa nini? Kwa sababu kuna fulani katika makafiri waimbaji amefanya hivi na mimi pia nafanya. Fikiria chochote wewe katika wanachokifanya makafiri, utapata katika Waislamu wako wana. Wallahi maneno haya ya Mtume sallama hayaanguki, ni kweli. La tatruku minhu shay'an walau kana shay'an tafihan, hawatawacha chochote. Waelewa maana chochote, hata kikawa kitu duni kiasi gani, isipokuwa watafuata. Hebu angalia vilivyokuja vile vidude, sijui wasema wazungusha zungusha hivi. Watoto wetu wote wana vidude wazungusha, sijui vidude vya kipumbavu. Atasema hiki kidude akifanya hivi yatoa stress. Muislamu wewe. Ndio mmoja akawa afanya mzaha, akachukua feni akasema ile feni ile, akasema matatizo yetu makubwa zaidi, kwa hivyo basi tuchukue mirwa haifeni ndio tulizungusha ile jifeni kubwa ile. Sio wataka kuzungusha kidude ili utoe stress. Lakini angalia wanavyotuchezea akili, na wako watu wafuata vitu ambavyo haviingii akilini na watu watafuata. Qala wa yuakkidu hadha al-khabar bi anwa'in min at-ta'kidat, na Mtume sallama atilia mkazo ili jambo na kuhakikisha kuwa kweli litatokea, akatumia katika lugha vile viashiria vya kuonyesha kuwa latiliwa mkazo ili jambo kweli litakuwa. Wa hiya lamul muti'ati lilqasami, kama hii lam ambayo mara nyingi ikija kuna kiapo, la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Wa nun at-tawkid, ikawekwa hapa nun at-tawkid, la tattabi'unna, kutilia mkazo lile jambo. Wa wasafa mushabahatihim bi annaha kamushabahati qudhati as-sahmi lilqudhati al-ukhra, kisha tena akatilia mkazo kufananisha kuwa mfano wake ni kama unyoa wa mshale na wapili wake, namna ule unyoa unavyofanana na wapili wake, wao watakuwa hivyo hivyo. Thumma wasafaha bima huwa adaqu fi tashabbuhi bihim, kisha Mtume sallama akasifu kwa lile ambalo ni zaidi katika kukuonyesha kwa undani zaidi, bihaithu law fa'alu shay'an tafihan ghariban lakana fi hadhihi al-ummati man yaf'aluhu tashabbuhan bihim, bimaana wakifanya hata jambo ambalo ni duni thamani, halina maana, pia watapatikana katika huu umma watakaoiga katika jambo kama hilo. Chochote taja, utaona kila anachokifanya kafir kutabakia katika huu umma watu watakao, baadhi ya watu ambao wataiga kila kitu, vitu ambavyo havina maana kabisa wataiga. Yani lau kama kutatokea mmoja wao ale kinyesi chake, wallahi katika huu umma atatokea mtu atakula kinyesi chake. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji mpira fulani wala kinyesi chake, na mimi ninakula, na mimi namuonyesha naweza. Wallahi na mimi nakwambia hili jambo likifanyika kwa kafiri, kutatokea katika huu umma atakayefanya. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Chochote fikiria wewe, atfah shay. Na hili jambo nafikiri halina haja ya kuelezwa na mifano mingi. Sasa hivi kutapambauka, tembea katika mujtamaa wetu hapa, utizame vijana wetu wako namna gani. Tizama tu, eti katoka mchezaji fulani kutoka nyumbani amevaa tauli kiunoni, alafu amebeba ndoo ya maji. Kuna kijana fulani hivi utamwona atoka amevaa tauli kiunoni, enda shule, amebeba ndoo. Baba, kunani tena umesahau bana, hapa hamna choo kwenu huko kaoge. Hii ni model ya kisasa ya kuvaa tauli. Nyinyi muona nafahamu mzaha? Wallahi ile jambo mtu alikuwa afanye hivi, ati ya kucha na nywele aeka mswaki sijui kwenye mdomo, sijui ati yuenda skuli. Kwa nini? Kwa sababu ameona filamu fulani yule actor afanye vituko kama hivi. Tena kijana wa Kiislamu, ushamba ushamba kama huu pia waigwa. Yaani fikiria wewe chochote, hata kikawa kitu cha hatari, mtu pia ataiga na yuona ni hatari. Wallahu almusta'an. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi dalilan ala wuqu'i ash-shirki fi hadhihi al-umma. Kuna dalili hapa ya kuwa kutatokea shirki katika huu umma, li'annahu wujida fil umami qablana, kwa sababu ni jambo lililokuwa katika umma kabla yetu. Wayakunu fi hadhihi al-ummati man yaf'aluhu ittiba'an lahum, na watakuwepo katika huu umma watakaofanya jambo la shirki kwa kuwafuata hawa washirikina. Hili ni jambo nafikiri liko wazi. Vile wao walivyofanya kujenga makaburi, wakatokea kati yetu sisi wakajenga juu ya makaburi, wakaweka sehemu zao za ibada juu ya makaburi ya mitume wao na watu wema wao, wakatokea kati yetu sisi wale wanaofanya hivyo. Wao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa katika umma wako wale waiga. Bali bid'a nyingi ukizichunguza ndani yake utakuta kuna kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, ahlul kitab. Na sababu ya kuharibika dini ya ahlul kitab ni kuzua katika dini ya Allah, na hawa pia wakawaiga katika kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith وقوع الشرك في هذه الأمة تقليدا لمن سبقها من الأمم. Kutokea shirki katika huu umma kwa kuwaiga wale waliowatangulia katika umma zilizopita. ثانيا علم من أعلام نبوته حيث أخبر بذلك قبل وقوعه فوقع كما أخبر. Hii ni mojawapo katika alama za utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alieleza jambo likatokea kama alivyoeleza. Subhanallah, vile alivyozungumza Mtume sallam ndivyo ilivyotokea, kuanzia kwenye dhambi kubwa ya shirk mpaka kwenye dhambi yoyote ile unaifikiria wewe au jambo lolote ile unafikiria wewe wanaolifanya wao wafanya. Tizama madrasa waalimu wanavyopata tabu. Kuna kesi nilikuwa nikiitwa mara nyingi madrasa, huyo mtoto kila akija, kila wiki abadilisha unyozi. Kumbe aletewa kinyozi kutoka Nairobi mpaka Mombasa, alipiwa tikiti yule kinyozi na mzazi wake. Mzazi mama alipa tikiti ya kinyozi aje hapa kwa ajili ya mtoto wake amtengeze nyele. Madrasa, siwaambii mbali, hapa kwetu juu hapa. Ehe, yule mtoto akija, ajabu kile kichwa kilivyochongwa. Wakati mwingine zile nywele huchomwa, hutiwa sijui itwa nini hizi rangi sijui gani. Sasa yule mtoto maskini akija, aja na jikofia kubwa akajifunika hivi.
Kisha akija hana raha, yualia. Kuna nini? Anasema mimi sitaki, lakini nalazimishwa. Mzazi wangu aniletea kinyozi kutoka huko, lazima nifanye hivi. Ukimregesha nyumbani wala hafanyi kitu ya mzazi. Ni hivi ni hivi, mwamtaka, sisi hatuna haja. Lakini sasa ukifikiria yule mtoto maskini hayuko radhi na hicho kitendo anachofanyiwa, hebu fikiria, lazima mzazi ndio alazimisha, lazima ifanyike hivi. Na mimi sielezi ya mbali, nawaambia hapa kwetu ili jambo lilikuwa kila wiki, wiki mbili huitwa bwana, kuna jambo fulani limetokea, lazima. Sasa ikiwa imefikia kiwango hiki kuwa una lazima mtoto wako afanane na mwimbaji fulani, ama sijui tena mchezo wa kuigiza filamu fulani, kwa lazima awe afanana na actor fulani. Mtoto ajua ni makosa, amwambia mzazi mimi sitaki, mzazi amwambia lazima. Yani kufikia hali kama hii. Sasa hata wewe unaambiwa hivyo wachanganyikiwa, maana yule mtoto hataki, lakini mzazi naye tena na matusi aweza kukupa yule mzazi, wala hajali. Sasa ukifikiria huyu mtoto nitamfukuza hapa, si makosa yake. Yeye hatnaiwa kuonyesha yualia swa hata mbele ya mzazi wake, alisitaki hivi, utakubali lazima mzazi. Wallahi rabbi, haya mambo yatokea. Na haya labda hii ni moja, sijui ni ngapi zingine zatokea, labda tuzijui sisi. Allahu almusta'an, wallahu almusta'an. Hawakubakishwa nyuma. Wefikiria katika kupiga miziki leo na ile miziki ya fujo, hata tukutuku pia hazikusalimika. Hebu hiki kitukutuku hiki, ile injini yake yenyewe ile kutukutukutu, utafikiri kokoto za korogwa pale, hata sauti haisikiliki ya ule mziki anaowasha, lakini yeye pia atakasiba kishwa nyuma, yeye pia naye yumo. Hata ule mziki anaosikia pale hauelewi wazungumza nini wala wasema nini kwa lile fujo la mashini inayopiga yale le tukutuku lake, lakini pia yeye hataki abakishwe nyuma. Sasa haijatosha hivyo, mtoto wa kike kwa mfano aje kuchukuliwa madrasa, asoma madrasa na tuktuk ambao mzazi amlipa yule mwenye tuktuk, nenda akamchukue mtoto wangu, kisha pale awekiwa mziki wa kisawasawa. Yaani wafikiria kwenye matatu tu kwenye mziki, hata huko pia kuna mziki. Kisha sasa laanza kupiga watoto wako wewe uliomtuma yule mwenye tuktuk enda kuwachukua, wacheza ndani ya tuktuk. Na hili mmeliona na macho, sikuambiwa, mmeliona na macho hivi. Watoto wadogo wa kike wacheza, wafurahia ule mziki. Allahu musta'an. Almuhim, hii mifano ukihitaji iko mingi na yaonyesha ukweli wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wapo katika huu umma watakaowafuata wale hata katika mambo ya kipuzi kabisa, na wao pia watafuata. Aqallu shay, hata kama haumo na wewe pia angalau utie uzungu uzungu kidogo, au sio, uonekane na wewe umo. Na ndio maana saa nyingine watoto wetu wale waliohifadhi Qur'ani hawataki kutafuta elimu, wengine hupata tabu maskini, hajui aifanye vipi ile kanzu na ionekane kama koti kweli, ama onekane amvaa tai. Ndio msishangae nyinyi mkiona kanzu siku hizi mishono yake ya ajabu ajabu, huku sijui rangi hii, huku rangi ile, kisha hapa inshono kama mbe ntai, hapa imfanywa hivi, hapa imfanywa hivi, kwa sababu aona bakishwa nyuma, wenzake waenda mbele, yeye abakishwa nyuma. Na yeye sasa kule anakokwenda hakumfai yeye kuvaa kama wale, kwa hivyo atafute njia yoyote, mbinu yoyote, na yeye pia aonekane yuko mbele mbele. Wallahu almusta'an. At-tahdhiru min mushabahati al-kuffar, tutahadharishwa jamani, tusijifananishe na makafiri. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo Mayahudi walikuwa wakilifanya isipokuwa alikuwa akifanya kinyume, mpaka kufikia katika masala ya mwanamke akiwa katika ada ya mwezi, Mayahudi walikuwa hawali naye, bali hawalali naye chumba kimoja, mweka kando. Mtume sallama akasema if'alu kulla shay'in illa nikah, au kama qala alayhi wasallam, fanyeni kila kitu illa aljimaa, isipokuwa kitendo cha ndoa msifanye. Mayahudi wakasema nini? Inna hadha ar-rajul la yuridu an yatruka shay'an mimma nahnu alayhi illa khalafana fihi, huyu mtu hataki kuacha chochote tulicho nacho sisi isipokuwa atatukhalifu. Fa subhanallah, mpaka Mayahudi walalamika kuwa kila jambo Uislamu wakhalifu vile walivyo wao. Leo sisi hatutaki kuacha chochote katika wanachokifanya wao isipokuwa sisi twafanya. Bali katika riwaya Mtume sallam asema hatta la wujida minhum man ata ummahu la wujida minkum man yaf'alu dhalika, hata kukipatikana katika wao atakayemuingilia mama yake mzazi, na kati yenu nyinyi atapatikana na ufanya hivyo. Yani uovu na uchafu wa kiasi hiki. Ni tahadhari, tuchunge tusijifananishe na wao, na kule kujifananisha na wao yaonyesha ule udhaifu tulio nao, kwa sababu siku zote ule mdhaifu humwiga yule ambaye ana nguvu kuliko yeye. Si waige bwana. Ta'azzaz bilislam, nahnu qaumun a'azzana Allah bilislam, sisi ni watu ambao Allah ametupa izza na Uislamu tuliokuwa nao. Uislamu ni izza. Hakuna jambo au suali ambalo halina jawabu katika Uislamu. Wewe wafuata watu wamechanganyikiwa, wajua na kuelekea. Kwa tutahadharishwa kutokamana kujifananisha na makafiri. Rabi'a, التحذير مما وقع فيه الكفار من الشرك بالله وغيره مما حرم الله تعالى. Tutahadharishwa kutokamana na yale waliotumbukia ndani yake makafiri katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo katika aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.